Na foleni ndefu zilishamiri kuelekea katika majengo ya bunge kuanzia mapema leo, Wakenya walipofika kupata fursa ya kuutazama mwili wa rais mstaafu hayati Emilio Mwai Kibaki ili kumpa heshima zake za mwisho. Gari maalum la mizinga la kijeshi lilisafirisha mwili huo kutoka makafani ya Lee hadi katika majengo ya bunge na kupewa heshima zote za kijeshi. Mwanahabari wetu Emmanuel Toa alifuatilia msafara huo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Japo safari yake duniani ilikamilika mnamo Ijumaa, mwili wa hayati rais mstaafu Stanley Emilio Mwai Kibaki mapema leo ulikuwa na safari kutoka makafani ya Lee kuelekea bungeni. Mwendo wa saa 12 na dakika 45, jeneza hili lililofunikwa kwa bendera ya taifa la Kenya lililokuwa limebeba mwili wa hayati rais mstaafu Kibaki likiwekwa juu ya gari hili la kijeshi la mizinga na kuondoka kwa mwendo wa aste aste kuelekea kwenye majengo ya bunge. Msafara huu wa kijeshi uliosindikiza jeneza hili ukipinda njia ya Valley Road, Kenyatta Avenue na hatimaye bunge, huku Wakenya wengi wakiduwazwa pembezoni mwa barabara na matukio hayo. Dakika 20 baadaye gari hilo likifika hapa katika majengo ya bunge na kupokelewa na maafisa wa kijeshi kwa mbwembwe na miondoko ya aina yake, wimbo wa taifa ukipigwa. Baadaye msafara wa Rais Uhuru Kenyatta ukafika hapa bungeni. Rais Kenyatta akikaribishwa na naibu wake William Ruto, siasa zikiwekwa kando kwa muda, mahasimu wa kisiasa wakiweka tofauti zao kando kuungana katika majonzi haya ya kitaifa. Gari hili maalum la mizinga lililosafirisha mwili wa Kibaki lina maana nyingi ya kijeshi, haswa katika vita. Kwanza kabisa, gari hili hutumika kubeba maafisa wakuu wa kijeshi wanaofariki vitani. Rais Kibaki alikabidhiwa taadhima hii kwa sababu amewahi kuwa amiri jeshi mkuu wa majeshi ya Kenya kwa miaka 10. Katika gari hili kuna kijibendera kidogo cheupe kilichotumika na Rais Kibaki katika uongozi wake. Rais Kenyatta anatumia kibendera cha rangi ya samawati huku hayati Rais Daniel Toroitich arap Moi akitumia cha kijani kibichi. Kwa kawaida gari hili hubeba zana za kivita kutoka eneo moja hadi lingine, lakini kunapozuka mauko, kazi nyingine hupatikana. Hulka hii ilianza kwa majeshi ya taifa la Uingereza na imeendelea kutumika katika mataifa mengine duniani. Rais wa pili wa Kenya Daniel Toroitich arap Moi pamoja na rais wa kwanza wa Kenya Mzee Jomo Kenyatta walipewa heshima hii. Mwili wa Kibaki sasa unaendelea kulazwa katika hifadhi ya maiti ya Lee hadi kesho kabla ya kusafirishwa tena bungeni. Wakenya sasa watakuwa na siku nyingine hapo kesho kuendelea kutazama mwili wa hayati Emilio Mwai Kibaki, rais wa tatu wa Jamhuri ya Kenya, huku rambirambi zikiendelea kutolewa kote nchini. Emmanuel To, KTN News, majengo ya bunge, Nairobi.
Kwa kweli mtazamaji, kama hujapata fursa ya kwenda kuutazama mwili huo kesho na kesho.